Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, leo tunaendelea tena katika darsa letu na hasa katika fani ya sarfa, na kitabu tunachosoma ni kitabu kinachoitwa Matnul Binai wal Asas. Lakini kadhalika na kwa wale ambao wanafuatilia darsa yetu hii katika grupu letu lenye anwani ya kitabu chetu, kwa maana grupu ambalo linaloitwa Matnul Binai wal Asas, leo tunaendelea pale tulipoishia, na yoyote yule ambaye anayetaka kuwa ni mmoja katika wana grupu letu hili, inshallah tunakukaribisha, tutumie namba zako, inshallah tutakuweka katika grupu letu. Leo tunakwenda tutatazama albabu rabiu, kisha tutatazama albabu alkhamis, kisha tutatazama albabu assadis. Tutakwenda kutazama milango hiyo mitatu. Kisha baada ya hapo tutakwenda kuangalia sasa katika darsa lijalo, tutakwenda kuangalia mazidu biharfin wahidin, kwa maana kitendo ambacho kimezidi harfi hii. Tunakwenda sawa? Albabu rabi, mlango wa nne, faila yafalu, alifanya anafanya. Mauzunuhu alima ya'lamu, mizani yake alijua anajua. Tunakwenda sawa? Fa'i aini alkalima maksuran, tunaona ina kasra, si ndio? Katika nini? Madhi. Katika mudhari yafa imekuwa nini? Maftuhan fil mudhari, sawa? Ndio mauzunuhu alima ya'lamu, alijua anajua. Wa alamatuhu an yakuna ainu fi'lihi, na alama yake ni pale inapokuwa aini ya kitendo chake maksuran fil madhi wa maftuhan fil mudhari'i, imetiwa kasra katika kitendo cha muda uliopita fa'i, sawa, wa maftuhan fil mudhari'i yafa, sawa, imetiwa fatha katika kitendo cha mudhari. Wa binauhu aidan litadiyati ghaliban, na jengeo lake kwa kawaida linakuwa la taadiya, kwa maana fi'lu, fa'il na maf'ulun bihi, sawa. Tunakwenda sawa? Waqad yakunu laziman, mara chache sana jengeo lake linaweza likawa ni lazim. Mithalu lmutaaddi, mfano wa mutaaddi, nahau, mfano ukisema alima zaidun lmasalata, amejua Zaidi masala. Tunakwenda sawa? Alima Zaidu, tunaelewana vizuri eh? Alima Zaidun almasalata, ametambua Zaidi nini? Masala. Wa mithalu lazimi, na mfano wa lazim, nahau, mfano ukisema wajila Zaidun, ameogopa Zaidi. Wajila Zaidun, na hii ndo nitataka mfanye tasrifi yake. Wajila ndo nataka mudhari yake inakuwa nini? Mudhari yake inakuwa nini? Wajila. Mudhari yake inakuwa nini? Fa'ila. Mudhari yake inakuwa nini? Yafalu. Ehe, wajila mudhari yake eh? Mbona kama mmekufa? Mudhari yake inakuwa nini? Wajila mudhari yake inakuwa nini? Na mimi sikutaka hii alima, nimetaka hii wajila.
Aliogopa. Ehe, mizani hamuioni?
Tunaiona.
Sasa kwa nini msifanye mizani? Mauzunu, unaona hapa mauzunu, mizani yake ni nini?
Ali.
Alima, alafu ya lamu. Aya, pimia hiyo hiyo wajila. Ehe,
Waj.
wajila aliogopa. Ehe, mudhari yake inakuwaje? Nataka iende vizuri, mizani ikamilike. Aya, hiyo kazi kwenu, sisemi mimi. Aya, wajila mudhari yake mtajua nyinyi wenyewe, mwingize katika mizani ili tuone, alafu mfanye tasrifu ya neno wajila limepita katika mizani mingapi mpaka imekuja hapo katika mudhari yake. Tunakwenda sawa? Na binai yake ni lazim, jengeo lake wajila ni la nini? La lazim, kwa sababu ni la fi'il wa fa'il. Tunakwenda sawa? Na kushangaeni sana, yani hapa mnashindwa. Aya, albabu alkhamis, mlango wa tano. Sawa? Faula yafuulu. Sawa? Tunatazama aini alkalima katika madhi inakuwa madhumum na katika mudhari inakuwa madhumumun. Tunakwenda sawa? Mauzunu mizani yake hasuna yahsunu, alifanya vizuri, anafanya vizuri. Sawa? Au alipendezesha, anapendezesha. Tunakwenda sawa? Unaona hii fa'u, hasu, yafuu, yahsu. Tunaona sawa? Ndio mizani hiyo. Sijui mnakwama wapi katika hilo. Sawa? Kwa hiyo wa alamatu an yakuna ainu fi'lihi, na alama yake ni pale inapokuwa aini ya kitendo chake. Sawa, madhmuman fil madhi wal mudhari'i, imetiwa dhamma katika kitendo cha muda uliopita hasu, na katika mudhari yahsu. Sawa, wa binauhu la yakunu illa laziman, kitendo kikiwa faula yafuulu, binai yake haiwi isipokuwa ni lazim tu, haina mutaaddi hiyo. Yani kitendo chake ni fiilu wa fa'il, na vitendo hivi ni vichache sana. Tunaona sawa? Hasuna yahsunu, alama yake an yakuna ainu fi'lihi madhmuman fil madhi wal mudhari', yani kuwa alama ya kitendo chake ni kwa aini ya kitendo chake imetiwa dhamma katika kitendo cha muda uliopita na imetiwa dhamma katika kitendo cha muda wa sasa. Wa binauhu la yakunu illa laziman, na jengeo lake haliwi isipokuwa ni lazim tu. Nahau, mfano kusema hasuna zaidun, amefanya vizuri zaidi. Khalas, habari hasuna zaidun, mudhari yake yahsunu. Tunakwenda sawa? Mudhari yake inakuwa wajila, mudhari yake
Yahsunu.
Yau mizani yake inakuwa ya ujalu.
Ya ujalu. Ya ujalu.
Sasa mlikuwa mnashangaa shangaa nini? Ndio mizani yake inakuwa yaujal, alafu baadaye mtakuja kuona kwa nini sasa itabadilika, itatoka katika yaujal itakwenda katika mizani ambayo inasemwa sasa. Tutakwenda kuona hapo. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu kibala, yani kisarfa kuna fi'lu inaitwa mu'tallul mithali, sawa? Kuna fi'lu mu'tallul ajwafi, na ajwafu zimegawanyika, kuna ajwafu wawiyan wa ajwafu yaiyan. Tunaona sawa? Kuna kitendo kinaitwa lafiful mafuruqu, kuna kitendo kinaitwa lafifun maqrunun, sawa, na mfano wa hayo. Kwa hiyo ndio tutakuja kuyaona. Mu'talul mithali anakuwaje? Ndio huyo wajila, kwa sababu anakuwa na harfu ila wapi? Ya fe ya neno. Ikiwa fe ya neno inakuwa ni mithali, kinaitwa fi'lul mithali. Tunakwenda sawa? Haya, mmepatia ya ujalu. Kwa hiyo lazima upimie mizani. Wewe umeshtukia mapema, lazima upimie mizani. Alima ya. Kwa hiyo yani ikishakuja tu ya ulil mudhari, harfi inayofuata inakuwaje? Inakuwa na nini? Na maskuni, lazima iwe na sikne. Sasa wajila ya ujalu. Sasa kwa sababu si hapa faila ya fua, wajila ya uja. Tunakwenda sawa? Haya. Kwa hiyo hapa jengeo ikiwa hasuna yahsunu, alama yake ndo hiyo, lakini bina yake haiwi isipokuwa ni nini? Peke yake, haina mutaaddi hiyo.
Tunaona sawa? Albabu sadis, mlango wa sita, faila yafilu. Faila yafilu, unaona aini lkalima maksuran fil madhi, aini lkalima maksuran fil mudari'i. Faila yafilu, alifanya anafanya. Mauzunuhu, mizani yake, hasiba yahsibu. Sawa, hasiba yahsibu. Sasa ni kwa nini pale katika Quran ayahsabu linsanu an yutraka suda? Ayahsabu, hii yes ya ulil mudhari. Kwa nini imekuja yahsabu wakati hapa tunaambiwa faila yafilu? Kwa nini si ayahsibu linsanu an yutraka suda? Sasa ukisema hivi ayahsibu linsanu, kuna watu wanakuja ajui kusema, kumbe hayajui sarfa, maskini, unabaki kuyarehemu tu. Tunaenda sawa? Wewe mzee unanielewa? Ayahsabu linsanu an yutraka suda. Tunaelewana vizuri? Kazi na wapeni hiyo, tutakuja kujua kwa nini imekuwa isiwe ayahsibul insanu ikawa ayahsabu. Tunaenda sawa? Kwa hiyo anasema hii ni faila yafilu, mauzunuhu hasiba yahsibu. Sawa, hasi, unaona, yani ainul kalima maksuran fil madhi, kisha yahsi, ainul kalima inakuwa maksuran fil mudhari, yani maksuran fil madhi wal mudhari. Wa alamatuhu an yakuna ainu fi'lihi, alama yake ni pale inapokuwa aini ya kitendo chake maksuran fil madhi, ina kasra katika muda uliopita, wal mudhari, na muda wa sasa. Wa binauhu aidan litadiyati ghaliban, na jengeo lake linakuwa la fi'lu, fa'il na maf'ul. Tunaona sawa? Waqad yakunu laziman, kuna wakati inakuwa ni lazim. Mithalu lmutaaddi, mfano wa mutaaddi, nahau, mfano hasiba zaidun amran fadila. Sawa, alimdhania Zaidi Amri ni mtu bora. Hasiba Zaidun amran fadila, alimdhania Zaidi Umar Amru ni mtu bora. Tunaona sawa? Kwa hiyo hii hapa fadila ni natu liismi qablahu, ni sifa ya jina eh? Yani amran fadilan, yani aliye bora. Hii inaikuwa ni ismu. Hiyo hasiba Zaidun amran fadilan. Wa mithalu lazimi, na mfano wa lazim nahau wathiqa Zaidun. Sawa, wathiqa Zaidun, amefanya uadilifu Zaidi. Katika vitabu vyenu mtakuta kuna mfano umewekwa pale, lakini umekosewa ule, utakuta umeandikwa waritha Zaidu. Sawa, amerithi Zaidi. Sasa hii waritha Zaidu ni fi'lul mutaaddi. Wa waritha Sulaimanu Dauda, Suleimani amemrithi nani? Sasa inakuwaje ni fi'lul mutaaddi ni lazim? La, bali hiyo ni fi'lul mutaaddi. Lakini hata kitabu chako kitazama hapo utakuta umeandikiwa mfano wa waritha. Waritha ni fi'lul mutaaddi, sio fi'lu lazim. Kwa hiyo pale wamekosea kiuandishi tu, sawa. Kwa hiyo wathiqa Zaidun, amekuwa mwadilifu au amefanya uadilifu nani? Zaidi. Wathiqa, aya tunataka fanya mizani, mudhari yake inakuwa ni nini? Ehe,
Yaufiku.
tayib, naona mambo haya sasa, hivyo ndo navyotaka. Wathiqa sahihi, umepimia mzani gani?
Yaufiku.
Faila yafilu, tunaona sawa. Lakini hapa wajila ukapimia mzani gani? Faila yafa. Ndio maana huwezi kusema yaujilu, utasema yau jalu, sawa. Na huku utasema wathiqa yauthiqu, sio yauthaku. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo mambo yaende vizuri inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, nakuomba tujalie ufahamu na uelewa uliokuwa mzuri katika haya tunayoyasoma inshallah. Kuhusiana na tasrifu za haya, nataka hii na kuachieni nyinyi na ndugu zangu ambao mpo katika grupu letu la Matnul Binai wal Asas, kila mmoja tunaomba tufanyie tasrifu ya hivi vitendo. Alima yaalamu, tunataka tasrifu yake. Kisha tuje hapa hasuna yahsunu, tunataka tasrifu yake.
Alafu na hii wajila naitaka pia vile vile, sawa. Lakini kadhalika tupate tasrifu ya hasiba yahsibu, tunataka tuipate pia insha Allah, ili mambo yaweze kwenda vizuri katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim. Insha Allah darsa litakalokuja ndo tutaanza sasa ile milango ya mazid biharfin wahid, yani vile vitendo ambavyo vimezidi harufi moja. Na hapa tutachambua kwa undani kidogo, Tutakuwa tukiangalia mfano akrama yukrimu ikraman, sawa. Tutaangalia hii hamza akrama ni hamza tulitaadia, kwa sababu kuna vitendo vingine inakuja hamza tulitaadia, inakuja hamza tulisairura, inakuja hamza, yani kuna tofauti tofauti ya zile hamza, sawa. Kwa tutachokifanya sisi ni kuzichambua zile hamza namna zilivyo, ili ufahamu ukiikuta mahala gani inakwambia hii ni sairura, sawa, au alhamzatu lilikhraji min hali ila hali, sawa. Na mfano wa hayo tutachambua kwa ufasaha ili watu waweze kuelewa kwa uzuri zaidi biidhnillahi lkarim. Tunakwenda sawa. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.